Omosh Jakababa 1 hour. Oh, ukiona Raila Amolo Odinga amefanya kitu mbaya zaidi, meza wembe ukufe. Raila ni mjanja na sisi ndio shamba ya Raila Amolo Odinga yenye analima. Ukitoka asubuhi unaenda kwa shamba yako. Raila Amolo Odinga sisi ndio shamba yake. Ukweli yenye iko. So Raila Amolo Odinga aliungana na Moi wakaona. Raila Amolo Odinga akaungana na Kibaki tukaona. Raila Amolo Odinga mmoja tu akaungana na Uhuru Muigai Kenyatta. Raila Amolo Odinga mmoja tu ameungana na William Samoei Ruto. Ati wao wanapinga, wewe ni nani? Na wacha nicheke Rigathi Gachagua kidogo. Gachagua alituambia vizuri ati Raila Amolo Odinga aliungana na Moi, sikukuwa. Raila Amolo Odinga akaungana na Kibaki, akukua. Raila Amolo Odinga akaungana na Uhuru, akukua. Ati raundi Raila ungane na Ruto, Raila atajua jui. Nimeshangaa ati ameweka, alikuwa kwa gate na rungu, hayako kwa gate, ati nangoja Raila Amolo Odinga. Raila akamwambia, oh, unaningoja kwa gate, weka kwa gate. Kidogo kidogo tu anasikia sauti ya Raila Amolo Odinga State House. Sasa huyu mzee alipita wapi? So kwa saa hii venye tunaongea hivi, tuko mbele na zile vitu zote, zile dhambi zote yenye Ruto amefanya hatutasahau, lakini kwa saa hii Ruto ni mzuri kama pamba. Lakini kitu moja William Samoei Ruto yenye sitasahau nayo, ule sistangu mwenye aliuliwa Kware, Baba Agwambo, Baba Raila, wewe ni mjanja, wewe ni mjanja. Raila, sisi ndio shamba ya Raila na Raila pia ni shamba yetu. Kuna watu wengi wanakula kwa jina ya Raila Amolo Odinga, wengi. Mimi nang'ara, sivai kala Nairobi na sivai tuk-tuk, na sasa tukiona Jaluo ya kuna tuk-tuk Nairobi kiboko. So asante sana kunipea dakika 5. So Mr. Speaker wa Kenya, Honorable Babu Owino leo ameongea. Babu Owino Paul Ngila ameongea leo, akasema vizuri. Pia jaenda huko amesimama kama Babu Owino. Raila Amolo Odinga pia alianza hivyo hivyo tu. So Babu Owino, Raila Amolo Odinga amekupea pass, amekupea chance, unajulikana kila mahali. Si lazima tuende sisi wote tuende kwa nyumba moja. So Honorable Babu Owino, kuna watu nyuma yako na unaweza. So sisi kama watu wa ODM tumeenda kwa Ruto kimwili, tumeenda kwa Ruto kimwili, lakini kiroho tuko kwa Babu Owino. Ukweli yenye iko, lakini kimwili si anatuona, lakini kiroho hatuko tuko kwa Babu. Juu Kiswahili nasema mwenye macho ambiwi tazama. Hapa duniani ya Mungu ni mengi, ya Ruto ni Gen Z, ya Raila Amolo Odinga ni Babu. So honor huh? Dakika moja tu Mr. Speaker.
Kuna kitu inaniuma, inanidonga. So leo nimeona watu wengine ati wamekaa mahali ati oh, Raila ametusaliti, ati Raila ametusaliti. Kama wewe ni Mkamba na uko hapa, endo lilie Kalonzo. Kama wewe ni Mkamba na uko hapa, endo lilie kwa mlango ya Kalonzo.
Heshimu Kalonzo bwana.
Kwa nini nasema hivyo? Angeambia Raila Amolo Odinga, mbona anachukua watu ODM peke yake? Si unadharau, si ati nadharau Kalonzo Musyoka. Hata Kalonzo hapo nyuma alikuwa anadharau, anatudharau.
Akaunga mkono mara tatu.
So Kalonzo ulituunga mkono mara tatu. Ulituunga, tulipata nini? Ukweli, tuongee tu ukweli. Ulitu support, hatujakataa mara ngapi? Tatu. Ya kwanza tumelose huko hukuenda. Ya pili ukatusupport tukalose. Ya pili bado huko tu. Ya tatu kati ya Raila na Kalonzo nani mjinga? Unasupport mtoto mara ya kwanza anakuwa na balance huko hapo. Ya pili na balance huko hapo. Ya tatu nani mjinga? Si ni wewe? Ungetoka mbio umwache. Sio saa hii tu kwa serikali ndani bandera tatu. Saa hii Ruto ni mzuri. Hapo nyuma Ruto alikuwa mbaya. Ai, Ruto alikuwa mbaya. Ako unajua Ruto alitufunza kuvaa hizi manguo. Saa hii mweupe. Hajaifanya hata hajaua umbu. Hata zile mambo za kuona jui. Zile Subaru sio zake. Ni za Gachagua, sio zake. So sisi Raila, kama Raila akutaki, kama Raila akutaki, hata sisi hatukutaki.
Wewe njaa ndio inakusumbua. Ruto ita umpe 100 akule.
Kama baba ametaka, tunataka. So Ali Hassan Joho, Oparanya, Mbadi mimi sijaona kazi yake. Opiyo Wandayi, muko kwa kazi. So mupige siasa yenu, na mkishindwa kuna dawa. Sasa hii dawa ya Kenya wote ni Gen Z. Mkikataa kufanya kazi, tunatama Gen Z.